Bongo 24, the house of all exclusive interviews. Niko na Sophie Amelowa hapa katika uzinduzi pia ambao utakuja ufanyike hiyo tarehe 18 rasmi, lakini leo amekuja kutambulisha tamthilia kali kabambe kabisa ya Nice to Meet You. Nikasema tuzungumze naye maili matatu kwa sababu pia imekuwa nice mimi kummeet yeye hapa tuweze kuzungumza maili matatu. Mnaitwa Mama, keep on subscribe Bongo 24. But nice to meet you, Sophia.
Nice to meet you too.
Poa.
You good?
Pendeza.
Asante sana.
Tayari Sophie.
Asante.
Ila mambo yanaenda.
Mambo ni shwari.
Tunashukuru Mungu kadri ambavyo mwaka huu unavyokaribia kuisha, kila mtu anahesabu alichokifanya kwenye mwaka. Wengine washaanza kukata tamaa, tutafanya mwakani, Aslamu umetupeleka hivyo, lakini mwaka ujaisha umetusurprise. Sophie Amelowa, tumeona naye una uhusika mkubwa sana katika hii tamthilia ambayo rasmi tarehe 18 itaoneshwa. Faraja zako zipoje kwenye hii?
Kwanza nina furaha sana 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 sana. Yani sina cha kusema kwa kweli, kwa sababu imekuwa mimi mwenyewe kwanza hata siamini. Siamini yani mpaka dakika hii, yani siamini. Lakini kwa uwezo wa Mungu tunasema tumshukuru Mungu. Mungu ashukuriwe sana sana kwa sababu sio kitu cha kawaida, na mimi mwenyewe sikutarajia kwa kweli kama nitafunga mwaka kwa staili kama hii. Yeah.
Umekuwa msiri sana, sikumbuki kama ushio kuposti kama labda sijui kutoka kuna tamthilia nitakuwepo na nini nini, kimya kimya.
Kwa sababu nitaka ije, yani kitu ki happen chenyewe. Yeah, kwa sababu hata pia kwenye kazi tuliambiwa kwanza tusiposti chochote kabla ya kuanza promo. Yeah, kwa tulijaribu kufuata utaratibu. Yeah.
Uhusika mkubwa sana kwenye matangazo tu na teaser nimeona unaenda kama mdogo wake Luludiva kama sikosei.
Sio mdogo wake, shoga yake. Yeah, shoga yake.
Udugu.
Udugu wangu kabisa yani.
Umecheza kama nani mle?
Nimecheza kama Mina, rafiki yangu ni Berry, ni wadada fulani hivi ambao wadada wa mjini, yani tuna mambo mengi. Yani humo nimecheza kama dada fulani, sipendi ujinga ujinga, yani nataka hela, pesa. Yani mapenzi mapenzi, sijui vitu gani vitu gani, si havihusiki humo. Yani mimi sehemu yangu niliopewa kwamba wadada wa mjini namna ya kuitafuta hela. Sio unakuja mjini alafu mji unakuzidi. Wewe unabidi uzidi mji. Kwa watoto wa mjini kama unavyotuona tuna jambo letu na jambo letu soni.
Na wish kuona sana kwa sababu nahisi hiyo character Sophia kama unaiwezea sana, maana nakumbuka majambo yako TikTok yale ni umo umo.
Wewe una matatizo. Sasa hivi nimekuwa jamani.
Okay.
Nimekuwa. Nimesemwa sana, nimetukanwa sana. Kwa hiyo sio waliokuwa, yani walionitukana na kunisema mimi nawashukuru sana. Kwa sababu wamenifunza, wamenifundisha na waendelee kuniambia ukweli. Unajua watu wanaokuambia pia ukweli, japo ukweli unauma, lakini mimi niwashukuru sana watu ambao waliendelea kuniambia badilika, unatoka kwa hivi, unatoka kwa hivi. Kwa mimi nawashukuru sana sana mashabiki zangu. Yeah.
Sasa hivi Sophie Amelowa atakuwa ameuaga rasmi video vixen kwa sababu ashaanza kuwa Bongo Movie rasmi.
Hapana. Ile ni kazi ambayo naiheshimu na ndo kazi ambayo imenitambulisha. Kwa mimi napiga kazi. Yaani mimi nachapa kazi. Siangalii eti kwa sababu nimeshaingia kwenye Bongo Movie basi niache sehemu ambayo niliyotokea. Hapana, unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto. Yaani ndo kwanza kazi yangu ya kwanza nianze kutukana kazi zilizoleta mjini. Sio kweli. Yeah.
Kiuhalisia, lakini lazima sifuri ziongezeke. Kama Sophia alikuwa anamlipa labda milioni 10 kwenye kushoot video yako, sasa hivi ameingia kwenye tamthilia pengine na la fedha nyingi Star Times yuko sasa hivi kidogo mamilioni yaongezeke.
Muhimu mpunga uongezeke. Madirector wanatunyonya sana. Watu waone huruma. Tunajituma, tunapambana, tunaonyesha uwezo wetu. Kwa nao watu waangalie kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo hivyo tu.
Sasa shoga yako Luludiva tena kwenye tamthilia na Hemedy imekuwaje tena? Mara vurugu vurugu varala na nini, mtiti mtiti ugomvi.
Wale wana mambo yao. Wale wana mambo yao, yani wale hata kwenye tu wakati tuna shoot, yani director huwa anapata shida sana. Yani kuweka sawa, yani inakuwaga ni mtihani.
Bwana, mnatakiwa huu muda wa kazi, mbona mnaleta hasira zenu kwenye kazi? Lakini mwisho wa siku watu wanataka kazi. Hayo mambo yao binafsi is up to wao. Kwa hiyo sisi tunachotaka tuone wamefanya nini, hizo vurugu zao wamalizane wenyewe huko.
Kwa hiyo kumbe Sofia unataka kuniambia kumbe sio michezo. Yaani kumbe tangu mnashoot huko location watu walikuwa vita.
Tangu tuna shuti, watu ni vita, watu wananuniana, watu wasalimiani, hivyo ninavyokuambia. Mtiti, yani mtiti mtiti kweli kweli, sio drama, sio nini. Yani vitu vimenuka vimenuka haswa. Yani huyo Lulu hataki kumuona Hemedi na Hemedi ndo hataki kumsikia kabisa huyo Lulu. Sijui hapa kuna nini, kutakuwa na kitu. Mambo kwa ushahidi.
Sofia naona umbea wako watu tumeshinda kujua huko location.
Nikome, nikome kabisa. Mimi pale kinachonileta ni kazi. Hivyo vitu vingine mimi havinihusu kwa kweli.
Ulizia na
Mngewauliza wenyewe. Kuna nini? Kwa nini mnagombana? Nini mnagombea? Kuna wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Nini mnagombea? Kwa hapo kuna kitu.
kwa experience yako ukiona mwanamke na mwanaume wanagombana unakuwa kuna nini?
Yaani watakuwa basi hata sisi walikuwa wapenzi huko kabla ya kazi, itakuwa hivyo. Maana sio kawaida. Yaani mnagombea nini? Mimi mwenyewe nashangaa wanagombea kitu gani? Au wamenyimana au wamepeana? Yaani hapo kuna namna hapo.
Something is behind. They are there inside it.
Ehe. Tuambie kuna nini? Wamekulana, wamepotezeana au mtu kanyimwa namna gani? Si unajua mtu pia akinyimwa hasira. Unamwona Lulu Diva mwenyewe alivyo.
Hivi kidogo
Pini. Mashallah.
kufuata kwenye vitu vyenu vile.
Mimi sipo huko. Sipo huko.
No.
Sitaki umbea. Ujue nyinyi mnatugombanisha na watu. Mimi sitaki bwana. Mimi Lulu Diva nafanya naye kazi na mheshimu.
Heshima lazima endelee kuwepo, lakini sisi tunapendaga amani. Kwa sababu mimi nimeangalia tu kwenye hizi teaser, nimeona kuna sehemu wamekumbatiana, nimeona kuna sehemu wako makaburini hivi Lulu kama analia.
Ile ni kazi. Ile ni kazi.
Kwa upande walikubaliana hapa kazi.
Sio kukubaliana. Ametafutwa Lulu, kasha kula mkataba wake, na sio kwamba eti utaambiwa wewe utakutana na mtu fulani. Umenielewa? Hizi kazi unaitwa bwana wewe Sofia, kuna 1 2 3, unapewa simu yako, uambiwe tu utakutana sio na Hemedi, sio nini. Utaki kukutana naye msanii ndo huyo huyo, utaambiwa utacheza na huyu na huyu ndo adui yako, kutokea huko mtajua wenyewe. Kama ulikubali kazi fanya kazi, kama hutaki basi kafe na njaa. Watu ndo vitu vinaishi hivyo. Kwa watu wakiwa kazini wanapiga kazi. Lakini mimi sikupenda kwa kweli kitu cha leo kilichofanyika.
Kwa sababu press na nini.
Mambo yao wangebidi wamalizane huko. Hapa tulikuwa sehemu ya kuzindua filamu yetu ya Nice to Meet You. Basi ingebidi tumalize, alafu hivyo vitu vyao wangefanya huko. Lakini ndio hivyo, hasira, hasira hasara wanasema.
Ambia mashabiki zako kuhusiana na hii tamthilia inavyozinduliwa, inavyopatikana na nini.
Mimi nipende tu kuambia mashabiki zangu waendelee kunisupport na wasiache kununua vingamuzi vya Star Times. Kama hujanunua kingamuzi cha Star Times nunua, au kama unacho basi lipia cha mwaka, cha wiki, ili uweze kuangalia Nice to Meet You, kwa sababu humo ni hatari sana. Yani tumeua. Yani mimi mwenyewe nikijiangalia hivi nasema ndio mimi. Ndio mimi nimefanya vile. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu msiache kuangalia Nice to Meet You. Jamani, ni bonge la filamu. Mtoto, yani lika lolote mtu anaweza kuangalia, inafundisha, inafurahisha. Kwa hiyo yeah.
Kwa namna maproducer na madirector sasa hivi watambue kwamba Sofia Amelowa ni available kwenye mambo ya tamthilia na mamovie safi.
Yani mimi kila kitu muhimu ni sitaki kuiba, sitaki kumnyonga mtu. Kama mtu ananiita nifanye kazi yake, nifanye matangazo, nifanye filamu, nifanye music, mpunga upo, mimi ninachoangalia mchepe upo. Hayo mambo mengine kama mtu anaona nafaa kwenye kazi yake, basi mimi ninachotaka ni mpunga. Umeona eh? Kwa sababu mimi sijawahi kushuti filamu yoyote. Lakini yeye Lamata alikaa akaniangalia, akanitathmini, akaona nafaa. Kwa mimi naamini kitu chochote naweza kufanya. Ya muhimu tu mchepe upo.
Hata yuko vizuri sana kwenye selective za
Ana shida. Yaani Lamata ana shida kwa kweli. Yaani unafanya kazi msimu wa kwanza una mpunga wako, msimu wa pili mpunga wako, msimu wa tatu mpunga. Yaani hanaga vipolo. Kusema eti kwamba sijui madeni madeni, hapana kwa kweli.
Kwenye hilo mimi nampongeza sana.
Wote Sofia atakuwa naye binti wa kwanza kumiliki karenji yake mwenyewe kwa hali hii.
Sio hivyo, ni vitu vya kawaida, yani visikushtue na wala usije ukashangaa, kwa sababu si unaona asu zetu watu si tunapambana. Kwa hivyo vitu ni kawaida yani. Kwa watu waangalie wasije wakasema oh, kaongwa kasi.
Kazi inafanyika.
Tunafanya kazi, tunapambana, wengine hatujui kupiga kelele. Mimi napendaga yani watu si wanapenda oh, sijui Sophie sijui vitu gani. Sasa mimi huwaga napendaga nikae kimya afu vitu vi happen kama hivyo. Yeah.
Sofia, mimi naomba tumalize na hili. Uzuri huu ambaye nitamhusisha hapa, kufanya naye kazi ya Harmonize na mambo mengi katikati alitokea, mara sijui ex yake, mara na nini, mara kazi tu. Sasa juzi hapa ameonekana kuwa ameingia kanisani na mambo ya maombi na nini, kila mtu anaipokea anavyotaka yeye, wengine amekosea, wengine ni sawa. Hata yeye naye alipost Insta story kwa sidhani kama kuna shida yote yeye kwenda, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ni kweli.
Wewe sasa Sofia, ongea na mashabiki ambao pengine wanaichukua swala labda negative sana au positive sana.
Kwanza kwenye masuala ya dini, mi huwaga nasemaga dini sehemu yoyote. Mi ni Muislamu, lakini mi huwezi amini, mi nasoma mafundisho. Umenielewa eh? Naenda mimi, watu ambao tunakutana nao huko wanashangaa, lakini mi sio mtu ambao wa kuposti vitu. Sasa leo hii mimi nikiposti mimi nipo kanisani, mimi naonaga haina shida. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ni sawa, kwa sababu Mungu anatafuta popote. Haijalishi kwamba huku Waislamu, huku Waislamu wanamtafuta Mungu na huku Wakristo wanamtafuta Mungu. Kwa mimi naona ni sawa tu alichokifanya. Yeah, kama ameamua hivyo, lakini ni sawa. Ni sawa.
Okay.
Ni sawa kabisa.
Kuna shida.
Hakuna shida kabisa. Mungu anatafuta popote. Yaani Mungu sio tu madhabahuni, hata nyumbani kwako ukiamua kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakuja. Kwa hiyo dini mimi sinaga shida na masuala ya madhabahu. Eti huu ni Muislamu ni mjaji, huu ni Mkristo ni mjaji, hapana. Kesho na kesho kutwa na mimi usishangae. Tena mimi usishangae labda nikawa hata ni mwalimu wa kufundisha Biblia. Wewe utashangaa nini? Si mtu anaamua kubadilika au si mtu tu anapoamua kumcha Mungu? Yeah.
Kama sikosei, pia na mimi katika mafundisho machache ambayo nimesoma soma huko madrasa pia, hakuna dhambi labda mtu Muislamu kwenda kanisani, kwa sababu hata baadhi ya manabii pia wameitumia hiyo njia kuwakaribisha watu kutoka dini fulani kwenda dini fulani.
Kwenye ndo maana hata wanawakaribisha kabisa.
Hata kuombewa pia hakuna shida.
Hakuna shida kabisa.
Uchawi ni kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
Kinyume na Mwenyezi Mungu. Yeah.
Basi Sofia, shukran sana.
Asante sana.
Malizana watu wako.
Na nipende kuwashukuru sana na muendelee ku nini hii nasema Bongo 24 tuko live.
Imeisha hiyo wakubwa.